Cheche za kisiasa zimeibuka upya dhidi ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju baada ya ripoti za kumuhusisha kwenye ushirikiano wa karibu wa kisiasa na kinara wa ODM Raila Odinga kuibuka.
Naam, naibu rais William Ruto ameonekana kumponza Tuju kwenye mtandao wake wa kijamii kwenye hisia zilizoibuka ama zilizoibua mdahalo mkali, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Ni kichwa cha taarifa hii katika gazeti la Sunday Nation iliyonakili uhusiano wa karibu wa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Taarifa zilizofuatia ziara ya Tuju eneo bunge la Rarieda akiandamana na seneta wa Siaya James Orengo na mbunge wa eneo hilo Otiende Amollo wiki jana.
Tuju is a very critical player. Is a very critical player in the governance of this country. So the deputy president must learn not to undermine the head of state.
Naibu Rais William Ruto sasa akishangazwa na ripoti hizo na kutoa matamshi yanayoashiria wazi kwamba mawimbi yanazidi kutikisa muungano wa Jubilee. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, naibu rais anasema ni kinukuu, "Sasa tuseme demokrasia yetu ina uhuru unaomruhusu katibu mkuu wa chama tawala kuwa wa kupanga mambo upande wa upinzani. Maajabu." Mwisho wa nukuu. Semi ambazo zimeungwa mkono na wabunge wa mrengo wa Tangatanga na kukashifiwa na wabunge wa mrengo wa Kieleweke.
I just want to ask Honorable Tuju to do the most honorable thing and resign.
When you are in the ruling party, if you have a problem with government, you deal with it internally.
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kwa upande wake akitumia mtandao wa kijamii wa Facebook akimweleza Ruto kuwa chama cha Jubilee kiliisha tarehe 9 mwezi Machi mwaka jana baada ya maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, na kwamba hapaswi kumlaumu Tuju. Mchakato huu mpya ukiongezea msumari moto kwenye kidonda, kwani ni mwezi jana tu ambapo baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee wanaomuunga mkono naibu rais walikuwa wametishia kusita kulipa ada ya kila mwezi ya chama hadi pale atakapojiuzulu au kufutwa na usimamizi wa chama, wakidai alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakimpiga vita Ruto. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.